Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
So vile Jose, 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 unajua mimi ni nani Jose?
Hapana, wewe. Ni nini wewe? Ni nini wewe? Ona watu kama hawa wanafaa wafutwe kazi.
Jose, umekosa heshima.
Ni nini shida yako?
Jose, umekosa heshima. Jose, simama hapo.
Muangalie.
Iko hivi.
Unajifanya aje?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Okay. Sasa. Aya, asante sana. Yes.
Habari ofisa.
Salama, habari yako?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Maureen.
Maureen. Oh, ni wewe nilimpigia simu. Okay. So, umetumia ngapi kwa pikipiki?
Nimekuja. 150.
150. Sawa, utanikumbusha nikupe.
Sawa.
Sawa sawa. Sasa nimekuita hapa. Kuna usaidizi wako nataka. Nimesikia story yako, umefika huko station. Mamako ako huko ndani. So, kwa majina kwanza unijue. Mimi ni OCS ndio usiniokoe. Mimi ni OCS wa station. Wa station. So, ile station mamako amewekwa ndani. Nataka unisaidie uniambie ile kitu imeendelea. Naitwa Ofisa Langat.
Ofisa Langat nilikuja nikapata Ofisa Jose.
Yeah.
Ni alikuwa ananisaidia kuhusu mambo ya mama juu alishikwa. So wakati nilikuja alianza kunikatia ati nimpee namba anisaidie, lakini mama asitoke. So nikashangaa mbona anataka namba zangu na mimi nataka mama venye anaweza nisaidia atoke.
So nikuulize, ilikuwa kitu kama ongo, ulikuwa na alikuwa anaitisha ongo ama ni alikuwa anataka aje? Hebu niambie hapo niambie.
Yeye aliniambia anaweza nisaidia mimi na brother yangu mwenye ako form 1 kwa sababu brother yangu huyo mwingine ako Kisumu. So akaniambia nimpe namba anaweza nisaidia kunisaidia.
Okay. Na
Nikashangaa, lakini mimi nilikuwa nimekuja nisaidie venye mama anaweza toka. Lakini hakunisaidia.
Okay. So huyu ofisa wangu unamjua kwa jina? Anaitwa nani?
Ofisa Jose.
Na umewahi muona mahali?
Hapana, wakati tu alikuja kushika mam juu ako na hiyo kesi ya mam.
Okay.
Sasa nikikuja nisaidie venye mama anaweza toka, akaanza kuniambia venye anaweza nisaidia nimpe namba, anisaidie na brother yangu huyo mdogo.
Okay.
Nikashangaa sana.
Sawa sawa. So hapo kusho umeniambia ile ukweli yote, hujanificha kitu.
Kweli, hapana, nimesema kila kitu.
Okay. Sawa sawa. So wacha nimwite hapo nisaidie. Jose. Jose, kuja kidogo.
Mkubwa.
Jose.
Salama sana.
Unamjua huyu dada?
Ya, namfahamu.
Okay. Unamjua kivipi? Umewahi muona mahali ama unamjua, unamtambua kama nani?
Tumekuwa naye asubuhi. Ya, na ndio amekuja juu ya ile kesi ambayo yenye tuko nayo huku hivi.
Okay.
Shughulikia mambo na yule mama mwenye tulishika.
Okay.
Yeah.
Ya yule mama wa mauaji.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So kuna malalamishi imefika mbele yangu. So nilikuwa nataka nijue nani anaongea ukweli, nani anadanganyana huku. Si unajua Jose huku ni kusaidiana?
Ndio.
Msichana niko huku kusaidia. Sawa. So naomba unielezee nini kiliendelea.
Nilikuja, nilikuwa nataka kusaidia na Ofisa Jose juu ako na kesi ya mam atoke ndani. So wakati nilikuja hakunisaidia. Alianza kuniambia venye anaweza nisaidia mimi na brother yangu, mama yangu akiwa ndani. Lakini mimi nilikuwa nataka nisaidie venye mama anaweza toka.
Okay. Lakini sasa kesi ya mamako, unajua kesi ya mamako pia hakuna vile sisi kama maofisa, hata mimi kama OCS wa station, hakuna vile naweza kusaidia mamako atoke. Unajua kesi yake ni gani? Kuua. Na wenye wataamua si ameshikwa leo. Na kwa ile sheria ya Kenya,
Jana. Alishikwa jana.
Ni jana? Okay, yeah, ni jana. So kwa sheria ya Kenya, leo tunaendelea na uchunguzi and then So tunaendelea na uchunguzi. Tukipata ile evidence inatosha, tunampeleka kotini. So mali mtu anaachiliwa na kotini. Naona mfungwa kama huyo hatuwezi nini, sisi tunaachilia, sisi tunamkamata. Lakini kuachilia ni kotini. So unaona kitu iko kesho ukipelekwa kotini and then utapewa ripoti jioni. Mimi mwenyewe si uko na namba yangu hiyo, mimi mwenyewe nitakupigia simu na hakuna ofisa mwingine aitishe unga kupigia simu. Ni mimi mwenyewe niko na nini mamlaka kupigia simu kwa station kuambia.
Lakini sasa ofisa, huwezi nisaidie venye anaweza toka aache kwenda kotini?
Hakuna juu hiyo ni kitu imeenda hadi huko mbele, hata file imeforwardiwa, so tunangoja tu afanyiwe arraignment kwa kotini. Sawa. So in case kama uta attend, kama unataka ku attend kusikiza kesi yake vile iko, ingawa kesho tu ni kusomewa mashtaka. Unaona vile iko? So ni ajitetee. Sawa sawa. So Jose, kulingana na hiyo nimesikia huyu mwanadada vile anasema hiyo mambo inaenda namna gani? Kuna allegations hapa against you. Yeah, there is allegation. Na sitaki kukusia huyo akiwa hapa. So unajua tulikuwa tumeongea. So kwa hii unasemaje? Kwa huyu mwanadada Jose, hii station unajua nini our motto ni utumishi kwa wote. Sasa kama hatuangalii gender, Hatuangalii age, we serve them equally. Okay? So huyu mwanadada sijui kama hiyo vitu kama hizo Jose umezoea, kama ni mwanadada huwezi kutumia, sijui umemwona ni msichana ndio umfanye hivyo. So hapo Jose unasemaje? Huyu mwanadada unajua mambo kama hiyo ikienda mbele, na unajua tayari kinai station yetu vile iko sahi. Hiyo mwanadada akiamua kuenda mbele, unajua sheria Jose. Wewe mwenyewe unajua sheria. Na ni wewe unafaa kumwelezea raia vile sheria iko. Sasa kama ofisa mwenyewe anakunja sheria itakuwaje?
Mimi hiyo maneno
Nielezee vile kulienda.
Mimi alikuja nikaniambia nimsaidie niombe, mimi sina hiyo nguvu juu hata wakubwa wangu hawezi, juu sasa hiyo ni kesi ya kotini.
Yeah.
Yeah.
Ofisa uongo, anadanganya. Alinitisha namba. Akasema anaweza nisaidia mimi na brother yangu. Nikashangaa mbona na mimi nimekuja nisaidie mama yangu atoke.
Unasemaje, madam? Ngoja madam, hebu rudia maneno.
Jose, wacha aelezee. Tulikupea muda. Wacha kidogo aelezee tusikie.
Ofisa, mimi nilikuja. Nikakuja kwa ofisa. Nikamwelezea venye nataka mama yangu atoke. Lakini yeye alianza kuniambia venye anaweza nisaidia mimi na brother yangu na akanitisha hadi namba. Ako na hadi namba zangu ofisa.
Sasa mkubwa, hata ukiangalia mali kama unaweza angalia ni mtoto gani?
Alichukua hadi namba.
Wacha hivyo, wacha kuongea lugha. Nimekwambia aje. Unamuita aje mahali? Huyu ni mtoto, huyu ni msichana, huyu ni raia.
Mtu kama hata si hivyo, mtu kama huyu sasa hata angalia venye hadi amevaa.
Ah, si hivyo hiyo tena.
Ni wapi tuliongea na wewe hivyo?
Jose, hiyo tena unajipeleka kwa shida. Na unajua unajipeleka kwa shida. Na hapa tuko hapa kusaidiana.
Ndio.
Unajua mbona niko hapa? Siko hapa ku waste time. Niko hapa kutatua, ku make sure kila kitu iko shwari, si ndio? Sasa kitu iko ni hivi. Nataka uniambie ulikuwa unaitisha namba ya nini? Unajua kuna issues ime raise vile amenielezea na nimesikia vitu mbili. Jose, unataka kuwasaidia. Kusaidia brother yake mwenye ako shule and then unataka namba yake.
Hakuna kitu kama hiyo.
So hiyo mambo ya namba na mambo ya hii kesi ya uaji inapatana wapi ukimwitisha namba?
Hakuna kitu kama hiyo mkubwa.
Au ukimpeleka to the right channel?
Hakuna mali kama hiyo. Ni wale watu ambao wanakuja kuharibia watu kazi, ati aliitishwa namba, hakuna kitu kama hiyo aliitishwa.
Na mbona aku point ofisa mwingine? Okay, yes, you were on duty.
Yeye alikuja,
Najua ulikuwa kwa duty, Ulikuwa kwa desk, Ungefaa kumhudumia.
Huyu hata msichana alikuja alikuwa mlevi.
Ofisa ako na namba, ako na namba yangu ofisa. Mbona achukue namba?
Ako namba yako?
Huyu hata ni wenye unaweza.
Na amekupigia?
Alinipigia.
Jose, nisaidie na simu yako. Hii kesi, hii kitu ni rahisi sana. Angalia. Nisaidie na simu yako. Iko na hizi mapassword. Hebu nifungulie. Niangalie. Sawa. Na usidelete. Nipeleke kwa call log. Hata najua namba yako. Ulipia the right number ile nilikupigia nacho. Sawa sawa. Naangalia tu. Na vile alikupigia, nataka kuverify something. Mliongea naye?
Mliongea naye? Okay. Acha niangalie namba. Basi ya Jose. Namba iko hapa na nimeona mmeongea naye kama dakika 2. So hiyo dakika 2 mlikuwa mnaongea kuhusu nini?
Alikuwa ananiambia, alikuwa ananiuliza nimefikiriaje kuhusu hiyo story.
Shika simu yako. Na alikuwa amekupromise atawachilia mama.
Hapana.
Hata hajakupromise.
Hakuwa amesema hivyo.
So vile ulikuja kutafuta usaidizi, Jose akageuza.
Akageuza.
Akageuza mambo yake. Okay. Nasikia?
Sasa mimi nikashangaa. Mbona afanye hivyo na mimi nimekuja anisaidie venye mama anaweza toka.
So after that ukaondoka tu.
Mimi nikaenda.
But hakuna anything alikuforce au kuonyesha mambo ya kuforce ama nini?
Hapana. Aliniambia tu atanipigia.
Okay. Ha. Na sasa Jose. Umeona hiyo mambo nilikuwa nakwambia? Huyu sasa akienda aambiane huko. Yeah? Tayari tuko na kesi nyingine hatujamaliza. Mimi na yeye tuko na maneno yetu hatujaongea kumaliza. And then ndio ingine another rising issue.
Lakini mkubwa, unaona huyu kitu ya kwanza, msichana alikuja hapa alikuwa mlevi. Unaona? Kutoka kwa mlevi alikuwa nini? Alikuja alikuwa anataka ati sisi sio koti. Cha hii kesi lazima kwanza mamake akae hapo hadi tupate.
Na alikuelezea ujue vile ya? Alikuelezea mambo ya koti vile koti inafanya kazi.
Hapana, hakunielezea.
Au kuelezea kuwa ni kotini anawachilia mtu.
Hapana,
Huyu msichana hata ako na ujinga huyu.
So Jose, tayari tunatili na kitu hapa.
Hakunielezea.
Eh? Na tayari unaona una nini? Una recharge.
Mbona anataka kunivuruga kwa sababu nimesema ukweli.
Eh? Una recharge. Huyu ni raia na ni tax yake ndio tunatulipa.
Sikatai.
Unajua hivyo?
Ofisa kama hawa wanafaa wafutwe kazi kwa sababu mbona anasema hivyo?
Lakini kwa nini? Kwa nini akuje kusema Unaona?
Na usimsonge karibu. Jose, simama pale.
Hapana.
Simama pale.
Mbona analeta vurugu? Mbona unanivuruga wewe?
Hata naona unaanza kunikosea heshima.
Hapana.
Eh? Unaweza kunikosea heshima, si ndio? Aya. So kitu iko nataka umuombe msamaha msichana.
Hakuna kitu mbaya imefanyika mkubwa.
Jose, you have to apologize. Eh?
Haezi kwa sababu sijafanya kenye alikuwa anataka.
Okay.
Sasa haezi sema ati pole, haezi.
Hapana, huyu msichana
So vile Jose, Jose.
Hapana wewe. Ni nini wewe? Ni nini wewe?
Jose, unajua
Huyu msichana
Ona huyu, watu kama hawa wanafaa wafutwe kazi.
mimi ni nani Jose? Jose, umekosa heshima.
Ni nini shida yako?
Jose, umekosa heshima. Jose, simama hapo.
Muangalie.
Iko hivi.
Unajifanya je, unajiona nani wewe?
Kuja hapa, kuja hapa. Wacha. Ni officer, ni officer.
Hapana, mimi nimekuja kwa sababu ya kesi ya mama yangu huyu na yeye ni nini analeta?
Hapana. Jose, unisikize Jose? Jose, nitoe simu nipige.
Hapana.
Jose, simama hapo. Na Jose, unaona ona hii poma. Ona hii macho yote hii inatuangalia. Acha hata wana shida nini tunavurugana nini? Eh? Si unionyeshe heshima, si umuonyeshe huyo heshima, muonyeshe raia heshima.
Ni yeye.
Jose, hapa kwa ground maneno ni tofauti na nataka hii issue tumalize hii.
Ananivuruga kwa nini?
Tuende tuko na mambo mingi huko mbele. Eh?
Sikatai, lakini sasa kwa nini aongee vitu haziko?
Hapana. Sivyo, iko hivi msichana. So huyu officer juu vile naona uko sure hakuna kitu yake kama hajakupea pesa ama nini.
Hajanipea pesa, nilikataa. That's why unaona akiwa na ukali hivi.
Na
Na mimi hata si walika lake.
Wacha hiyo.
Mimi si walika lake.
Wacha na hiyo mambo ya riga. Huyu kwanza ni mzee na mheshimu. Ako na familia huyu mzee. Acha kwa Jose, tulikuwa naongea nini ile masaa? Uko na familia?
Ndio.
Uko na mtoto mdogo Jose, uko na watoto wawili na yule mwingine mdogo, si ndio?
Ndio.
Sasa kitu iko ni hivi. Mambo ya mamako usiongee na ofisa mwingine wote. Eh? Unless upewe official report from the OCS kutoka kwa station. Sawa? So usiongee na ofisa ule wote ule. Usiongee naye. Simu ya Jose hata unaweza block.
Asiwe
Jose, hiyo namba usimpige.
Sasa siwezi piga.
Eh? Nimekupea order Jose. Okay, unasikia? Hiyo namba usipige tena.
Na akinifuata,
Utaniambia. Si uko na namba yangu ile nimekunini? Ile nimekupiga.
akinitishia,
Utaniambia.
sawa.
Unajua hawezi kutisha juu ile kulingana na ile kazi anafanya, hafai kutisha. Unajua nyinyi ni wadosi wetu. Unajua hivyo? Na hii maneno nataka tumalize hii. Hii maneno isiende, si tumemaliza, tunamaliza na hapa tu. Na kuhusu mamako, kama kuna vile yenye tungekusaidia. Lakini ile kesi iko mbele yake, tunangoja kotini waamue. Koti tu ndio inaamua. Kesho unapewa official report. Jose, umesikia maneno?
Ndio.
Tusirudie.
Ndio, Hapana.
Sidhani kama tarudia tena. So wewe na huyu mwanadada Mtaambiana aje sasa mbele yangu? Tusitaki ndio akikuona kwa barabara, badala ya kuja umsaidie anatoroka.
Ajiheshimu. Na heshimu miaka.
Nataka
Na heshimu kazi yake.
Unaona tusikosheane heshima, chumi niko hapa. Eh? Unaona nikiwaacha hapa mkujua mtamaliza kesi yenu peke yenu.
Hapana. Hatuwezi.
Sasa unaona huku tuko na mambo mingi. Tuko na mambo ya kudeal kwa hii boma. So hii yenu ni kidogo tu, najaribu kupanga hii maneno. So Jose, kuna ile mambo nataka kwako kidogo. Simama hapo niongee na huyu ofisa wangu.
Sawa.
Jose, sasa unaona ile maneno ya hiyo pingu vile unaweka hivyo carelessly, eh? Aya, at least unajua unaweza nyang'anywa na utashinda, hiyo ni mali ya serikali. Na unaona ile bastola yako. Nataka bastola yako urudishe, peane kwa station na make sure imerekodiwa. Nataka upeane, make sure imerekodiwa ndio mambo iende vizuri.
Ndio.
Na maneno kama isiai jirudia, Jose. Unaona raia? Unajua hawatupendi. Sasa unajua. Unajua kuna ile between raia na sisi sahii maneno haiendi vizuri. Unajua.
Ndio.
So unafaa be careful. Ile kitu unafanya ujue kuna macho kila mahali na kuangalia.
Ofisa, Mi nataka kwenda.
Kuna macho, yes.
So nilikuwa nauliza mama yangu ataachiliwa lini?
Sasa mama yako, hiyo ni uamuzi wa kotini. Sahi siwezi sema.
Na sasa kuna evidence ati ni yeye aliua ama akafanya hiyo mambo zote?
Kuna evidence ndio naona tunafanya sahi. Tumezuilia tukitafuta evidence. Na hiyo evidence ndio inahitajika kesho kotini. So ni yeye ajitetee na sisi pia ofisa mwenye ako nayo kesi pia naye present evidence kotini. And then judge ndio naamua.
So anaweza achiliwa venye unaona ama hawezi achiliwa?
Kulingana na hizi kesi ile nimefanya vizuri juu ile miaka niko nazo. So juu ile hard evidence yenye itapatikana itamfunga, lakini for now I can't speak much. Hiyo ni mambo iko mbele ya kotini. Na kesi
Hawezi fanya kitu at least?
Hapana, hatuwezi fanya juu hiyo murder case ni kesi, unajua ni kesi serious.
Okay.
Hiyo kesi ya nini, hiyo kesi ya kuua ni kesi serious sana.
Haya, basi acha mimi niende nirudi nyumbani nikaangalie huyo mtoto mwingine.
Unaona kesho? Kesho nakupigia nikwambie ripoti na usichukue namba ya ofisa mwingine. Ukikutana na Jose, Jose hawezi kuthreaten, si mambo si kama hii mambo tumemaliza. Na mimi ndo nakupigia. Na usiwajaribu kupeana kitu inaitwa ongo. Hata wewe una risk uwekwa ndani. Yeah. So nataka niku nini ile fare yako. Acha nikutumie ile fare yako.
Taeka kwa hiyo namba, acha mimi niende.
So una nini? Unarudi pia na, lakini unatembea juu sasa una haraka.
Naweza enda tu pole pole.
Na kutumia tu na kuwekea 200.
Sawa.
Sawa.
Asante ofisa.
Nakupigia kesho nikwambie mambo ya mamako.
Sawa.
Na mumuombe. Sawa sawa.
Asante.
Haya. Sawa, namba yake. Okay, sawa. Meenda. Sawa sawa. Sasa Jose, kumbuka kusubmit hizo vitu zako. Nimesema nini na nini ndio nijue kama ulikuwa nasikia. Nimesema nini na nini?
Pingu na
Bastola na bunduki. Na bastola iko na risasi zote. Sijasikia kama kuna mahali kumekuwa na
Ile wawili tu asubuhi.
Oh, ile asubuhi tu mbili. Lakini hiyo iko sawa.
Lakini bado saa 10, saa 10 na masaa saa 1. Kuna wenye bado walipotea. Tunawafanya uchunguzi. Ndio maana unaona tunakaa hivi hivi.
Okay.
Koplo mmoja kwa hapa chini. Tupata tuende kupatana na yeye.
Na kuna uliongelelea mambo ya vijana pale kwa tunnel. Ulisema vijana walifanya nini?
Nilipiga wanapiga watu hapo hivyo.
Wanapiga ngeta. Na so far kuna any kesi imeripotiwa na raia kama amenyang'anywa simu na nini?
Iko kesi mingi. Na asubuhi tumeangusha moja. Lakini leo bado tunapambana, jioni tuangalie hapo hivyo.
Okay.
Na ndio maana tunakaa nazo hivyo. Yeah.
So na make sure naona hiyo area pale chini pale mkiteremka nayo mteremko. Nimesikia hapo kuna cases mingi sana kwanza asubuhi saa 11. So make sure wenye wako kwa patrol wasi patrol tu saa 2 waonekane na raia wako kwa patrol, alafu wanakuja kulala.
Unajua hata mama raia wanaona maskari wa uniform wakipiga maraundi, wanajua hadi asubuhi hiyo njia iko na security.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.